Na ni mafanikio makubwa kuweza kutoa zao hili la kwanza, na nyuma yao wanakuja wengi kama mlivyosikia, mwaka huu wamechukuliwa zaidi ya 600, na hii itaenda mbali kwenye kusaidia katika kupata wataalamu ambao watashiriki katika ujenzi wa miundombinu katika nchi yetu. Kwa hali ilivyo sasa hivi wataalamu wapo ni wengi, lakini bado katika sekta ambazo bado zinasaidiwa na kupata watu kutoka nje ni sekta ya ujenzi, jambo ambalo halikubaliki, haitakiwi kuendelea kwa namna hiyo. Kwa hiyo tunaona juhudi hizi za chuo cha ICOT kama hatua kuelekea kwenye kuendesha mambo yetu wenyewe kama Watanzania. Wizara itaendelea kuimarisha eneo hili kwa kuendelea kutoa fursa za kujifunza na kwa kuendelea kutoa fursa za mafunzo baada ya kujifunza. Na ningetoa wito kweli kwamba kwa hao waliomaliza shule leo wameshaingia katika maisha ya utendaji, washirikiane na sisi, waje wajiandikishe, wafanye registration. Lakini fani ya ufundi kuna kitu inaitwa lifetime learning. Wanatakiwa waendelee kujinoa kila siku kwa sababu teknolojia inakuwa na mambo yanabadilika kila siku.
Niseme tuna changamoto zifuatazo. Kwanza, tuna uchache wa miundombinu ya msingi. Taasisi bado inakabiliwa na upungufu wa vyumba vya madarasa, ofisi pamoja na samani zake, uhaba wa maabara za kujifunzia pamoja na karakana. Aidha, tuna uchache wa watumishi wa taaluma na utawala. Taasisi ina uhaba mkubwa wa kada hizi.
Tumepata ujuzi na maarifa katika fani tofauti tofauti ikiwemo nadharia na vitendo. Tatu, tumepata elimu ya ujasiriamali, mbinu za mawasiliano katika jamii na ujuzi katika tarakilishi ambayo itatuwezesha kujiajiri na kuajiriwa.
Azam TV, burudani kwa wote.